Sawa, nyinyi wakolezaji, kuna zile taarifa zinasema kwamba Wema amefanya maamuzi yale kwa sababu kuna nyumba ilikuwa inataka kuuzwa, nyumba yao, mara kuna hichi, yani si maamuzi yeye mwenyewe binafsi aliyotaka, ni watu, ni shinikizo la watu, ndio maana akaamua kurudi.
Na hilo sio kweli, sio kweli. Kwanza ukitaka kujua ile Wema bado ana kesi. Hayo ni maneno tu ya mjini watu wanayoongea ambao hawakatazi kuyaongea. Umeshanielewa? Watanzania sasa hivi wanacheza na mitandao. Wanatumia muda mwingi kucheza na mitandao na kubuni kuleta uchochezi wa vitu ambavyo havipo. Ile nyumba iko miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo leo ije iwe hiyo kwa ajili gani? Kuna watu wangapi washafanya makubwa zaidi ya Wema, mbona hawajawahi kung'olewa nyumba zao? Kwa hiyo mimi nataka kusema kila mtu anabuni cha kwake ili mradi naye aonekane ni mbunifu kwa vitu vya kijinga. Kwa hiyo mimi nasema hivyo ni vitu vya kijinga, ni vitu vya kichochezi, ni vitu ambavyo havina mashiko kwenye umma na kwenye jamii ya watu wenye akili hawawezi kuvichukua hivyo kuvifanya viwe kipaumbele. Kwa mimi nataka kusema kwamba hakuna nyumba iliyosema sijui inauzwa, sijui atafanywa hivi, sijui atafanywa. Amerudi kwa mapenzi ya kwake yeye, ameona jua linavyowaka, amerudisha, ameamua kurudi kwenye kivuli ili ajipange.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.